Jumatatu hii ya tarehe 9 mwezi wa 11 kupitia Instagram niliamka na kutagiwa sana kwenye posti ya bwana mdogo anaitwa Lizu Dady. Na Lizu alikuwa analalamika, si ndio? Jina anaitwa Lizu, si ndio?
Yes.
Okay. Lizu aliweka video ya wimbo wake na kuweka link pia katika hiyo post, akaandika Harmonize umekopi na kupaste bro, baada ya Upimbi ukaweka USHAMBA, haki ya mtu haipotei kirahisi, hii nchi yenye amani. Alafu akaja kuweka post nyingine ambayo imeandikwa Lizu Dady and Phamo S. Wewe ndio Phamo S, eh?
Yeah.
Okay. Alafu Lizu akaandika naomba msaada uende nikipata haki yangu, Harmonize amechukua wimbo wangu, badala ya Upimbi yeye kaita USHAMBA. Naomba, mimi ni msanii mdogo sana, sina sauti, hata kama nikiongea nitaonekana muongo, lakini na ushahidi wa nyimbo yangu ni ya kwanza kabla yake. Sasa hii post aliweka Lizu kwenye Instagram, na kama nilivyosema nimetagiwa sana na watu ambao wameiona wakisema Sky, njoo uone hiki. Sasa Lizu anacholalamika ni kwamba wimbo wake unaitwa Upimbi ambao ameutoa muda sio mrefu sana, tueleze ni lini. Anasema kwamba idea ya wimbo wa Harmonize wa sasa hivi ambao unaitwa USHAMBA ni kama zinashabihiana hivi. Yeye anaamini kwamba Harmonize atakuwa amemgeza. Sasa kabla kuanza kuwauliza Lizu pamoja na Phamo kuhusiana na hii lalamiko lao, nikumbushe kwamba Harmonize alianza kutizi ngoma yake ya USHAMBA ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa 10, ambapo aliweka tu lyrics zinazopatikana katika wimbo huo, na wimbo rasmi umetoka weekend iliyomalizika. Sasa nianze kwa Lizu. Lizu, wewe umemshirikisha Phamo ama ni wimbo wa pamoja?
Ni wimbo wa pamoja.
Okay. Nyinyi ni washikaji, si ndio?
Yes, ni washikaji.
Aha. Sawa, hebu nieleze sasa imekuwaje na wimbo wenu huu Upimbi ulitoka lini?
Wimbo wa Upimbi, kwanza project nzima ya wimbo huu audio yake iliisha tarehe 20 mwezi wa 9.
Yeah.
Kutokana na mipango ambayo tulipanga kufanya video kufeli, hii nyimbo tukaiweka Ngindo Media tarehe 19 mwezi wa 10. Pia tukaiweka na YouTube tarehe 19 mwezi wa 10 hii nyimbo.
Okay. Aha.
Alafu video tumeiweka juzi, usiku wa juzi kwa mkia jana.
Okay.
Ndio tumeweka video.
Sasa kinachofanana kwenye Upimbi na USHAMBA ni nini?
Kinachofanana ni idea, yani sawa sana kusema wali na ubwabwa.
Aha. Okay.
Ndio issue ipo hivyo.
Na content ikoje? Yani kwa sababu wimbo wa USHAMBA anaongea kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo watu wanayafanya na yanaonekana ni ya USHAMBA. Then kwenye idea ya Upimbi mmeongea nini?
Hata katika Upimbi vile vile ni vitu ambavyo mtu anafanya, si tukaviweka ni vya Upimbi.
Yeah. Yeah.
Umeona? Kama ukivichukua vitu ambavyo waliviongelea kwenye USHAMBA, akaita USHAMBA, ukaita Upimbi, basi ni maana moja.
Okay.
Ni maana moja kabisa.
Unafahamu unataka kuongeza, eh?
Yeah, yani hapo ukisimama kwenye mistari yake unaona kuna vitu kama ile anakwambia kutuma na kutolea.
Mm.
Kutuma na kutolea ni maneno ambayo yapo.
Okay.
Sio yeye, sio sisi. Ni maneno ambayo yapo. Sawa, ile yeye kazungumzia kaliweka neno ni kama USHAMBA, sisi tumelizungumzia Upimbi.
Mm.
Lakini kuna ile neno linasema pia nimeshatuma nauli, unasema unazalula.
Mm.
Ile ni pia ni kitu fulani kama Upimbi, ina maana moja na USHAMBA. Yaani kile kitu kimechangewa jina tu, lakini mada ni ile ile, idea ni ile ile. Kwa hiyo hamna cha zaidi, ni kile kile kitu kimoja.
Okay.
Yeah.
Nitawapa fursa kwa sababu naamini USHAMBA ni wimbo ambao sasa hivi tayari ni maarufu. Kama mna akapela mnazikumbuka, mnaweza mkaimba au mnaweza?
Tunaweza. Yeah.
Nitawapa hiyo fursa kila mmoja aimbe verse yake ilivyokuwa, lakini mimi nataka nirudi kwenye timing ya wimbo wenyewe.
Umesema kwamba wewe kupitia Ng'indo Media, hii huyu ni yuko YouTube ama ni blog?
Hiyo ni blog.
Blog hiyo.
Ni blog, eh? Anawekaga nyimbo.
Yeah.
Mliweka tarehe 19 mwezi wa 10.
19. Na YouTube tukaweka kama video cover tarehe 19 mwezi wa
Aha. Mwezi huo wa 10.
Mwezi huo huo, siku hiyo hiyo moja.
10.
Au siku moja.
Yeah.
Sawa. Then Harmonize yeye ali tease mashairi yake tarehe 24. Kwa hiyo ukiangalia interval ya wimbo wenu na interview ya mashairi na kwa kawaida naamini kwamba wimbo alikuwa shaurekodi. Kuna siku 19, 20, 21, 22, 23, 24, siku kama sita. Katika muziki, by the way, timing sio issue sana kwa sababu mtu anaweza akarekodi wimbo ndani ya masaa tu fulani tayari ikawa imekamilika.
Sawa sawa.
So nyinyi mnaamini kabisa kwamba huenda jamaa aliusikia wenu?
Yaani hiyo ilivyo ukifuatilia, kwa sababu sisi tumerekodi. Yaani katika kurekodi sisi tumerekodi kwenye tarehe 18 ambayo ni mwezi wa 9.
Okay.
Tarehe 18 mpaka nyimbo inakamilika, kulingana na producer alikuwa na mambo mengi, akaja kuikamilisha nyimbo tarehe 20.
Yeah.
Rasmi nyimbo ndo amekamilisha. Lakini tarehe 20 tukasema nyimbo hamna, hatuwezi kuifanyia kitu mpaka tufanye video, kwa sababu ukiangalia ile nyimbo maelezo yake na video, yani tulipenda kabisa tukifanya video ndo tunaelezea vile vitu ambavyo tumevizungumzia. Kwa hiyo tukawa na hamu tu ya kufanya video mradi tuufikishie ujumbe zaidi uwe vizuri, lakini ikashindikana kwa sababu sisi tupo under. Umeona, ikawa changamoto kwenye pesa ya kufanya video, ikabidi tusubiri. Kuna baadhi ya support wakasema subirini tarehe 1 ikiwezekana. Tukasikiliza baadhi ya mashabiki pia, tukaifanya tarehe 1 video, na yenyewe Mungu kasaidia, tumefanya vizuri, imeenda fresh, tumeposti YouTube juzi.
Okay.
Yeah.
Oh, haya. Kwa hiyo naamini kwamba ilitokea sehemu Harmonize aliusikiliza na msimamo wenu kwamba huenda kwa uhakika kabisa kwamba hii idea yenu ametoa yake, ametoa kwenu.
Inawezekana.
Inawezekana, lakini sio kwamba una uhakika.
Kwa mimi naweza nikasema yani katika usanii mimi nimeandika nyimbo nyingi. Kuna nyimbo niliandikaga kama mwaka 2016. Lakini ile nyimbo sikuwahi kuifanya.
Okay.
Sikuwahi kuifanya mpaka nakuja kuitoa. Nimeitoa mwaka huu, kuna nyimbo fulani nilitoa mwaka huu.
Yeah.
Na sikuwahi kusikia kwa mtu. Umeona? Lakini tulivyokuja kufanya ngoma hii, siku kadhaa mtu kafanya. Unaamini nini katika hivyo? Mimi naamini kwamba kachukua. Yaani siamini lingine kwa sababu kwanza kwa upande mwingine sijawahi kumuona Harmonize anapita njia za design hiyo. Sikuwahi kumuona. Kwa hiyo imani yangu mimi inanipelekea hivyo hivyo.
Hebu ni unasikie mkiimba acapella ya track yenu.
Uo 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 ni upimbi. Uo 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 ni upimbi. Uo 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 ni upimbi. Uo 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 ni upimbi.
Chorus ndio nasema hivyo. Ni hivyo tu. Aha.
Chorus nasema hivyo lakini sasa okay, tuendelee.
Eti nishatumwa na ya kutolea, kila kitu wanapenda kudundia na kudai ukiniona unakimbia.
Verse.
Huo ni upimbi. Mimi nakuchana, okay.
Aha.
Huo ni upimbi, mimi nakuchana wala sikufichi. Ona wajanja hatuvimbi na wasichana tunavimbia pochi. Na kujifanya sister du eti ndo matawi ya juu, unalingia makeup na smartphone, muhimu pumzi tu, so kujichola tattoo na kukaa uchi mitandaoni. Umeoa au umeolewa, unakana eti una ndoa, njia kuu hutaki kutulia, kuna hela unaisikilizia.
Huo ni upimbi. Huo ni upimbi. Huo ni upimbi. Huo ni upimbi.
Uo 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 uo.
Huo ni upimbi. Huo ni upimbi. Huo ni upimbi. Huo ni upimbi. Eti unauza ng'ombe kisa unataka ule bata. Unamwibia kiziwi cha ajabu unanyata. Usinishike we, nitakupiga mbata. Masikini akizifuma yanalia mbwata. Inama kama unataka cha uvungu, njoo chague maana riziki mafungu. Mwanaume sambona unakula kungu. Mtoto wa kiume unaogea lungu. Dada una mwili wa kiboko unataka kucheza chula. Umeshafika koko eti unaogopa kusaula. Alo, leo nipe mimi nitakula. Nimeshatuma nauli unasema unazalula. Kutongoza mchumba sikukuu.
Huo ni upimbi.
Na kukata kunalia kitunguu.
Huo ni upimbi.
Limeshakosa koko jungu kuu.
Huo ni upimbi.
Level ya chini unataka ya juu.
Huo ni upimbi. Uo uo huo ni uo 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 uo.
Huo ni upimbi. Huo ni upimbi. Huo ni upimbi. Huo ni upimbi. Iko hivyo.
Aha.
Sasa nataka nikuwekee video ya ngoma yenyewe Upimbi yake, sorry, nani? Lizu Dady pamoja na Phamo S.
Lizu Dadi.
Usikilize na tutarejea hapa kuongea mambo mengine.
Eti nishatuma na ya kutolea, kila kitu wanataka kudundia, bia moja tu nataka kulipiwa, na kudai ukiniona unakimbia. Huo ni upimbi, mimi nakuchana wala sikufichi. Ona wajanja hatuvimbi na wasichana tunavimbia pochi, na kujifanya sister du eti ndo matawi ya juu, unalingia makeup na smartphone, muhimu pumzi tu, so kujichola tattoo na kukaa uchi mitandao. Umeoa au umeolewa? Unakana eti una ndoa, njia kuu taki kutulia, kuna hela unaisikilizia.
Yeah, eti unauza ng'ombe kisa unataka ule bata, unamwibia kiziwi cha ajabu na nyata. Usinishike we, nitakupiga mbata. Masikini akizifuma yanalia mbwata. Inama kama unataka cha uvungu, njoo chague, maana riziki mafungu. Mwanaume sambono unakula kungu, mtoto wa kiume unaogea lungu. Dada na mwili wa kiboko unataka kucheza chula, umeshafika kokoti unaogopa kusaula. Alo, leo nipe mimi nitakula, nimeshatuma nauli ndo unasema unazalula. Kutafuta mchumba siku kuu na kukata kunalia kitunguu, limeshakosa koko jungu kuu. Levo ya chini unataka ya juu.
Well, bila shaka umesikiliza kapela na umesikiliza vile vile, umetazama video na idea yao. Niambie kwenye sehemu hiyo ya comment, unahisi hizi ngoma zinafanana na kitu gani ambacho unaona kinafanana? Hapa niwaulize ninyi, kitu gani hasa kinafanana kwenye hizi nyimbo mbili ukiachilia idea?
Kitu kinachofanana, hemu nisimame kwanza kwenye chorus. Chorus ya Upimbi na chorus ya Ushamba.
Yeah.
Yeye anakwambia huo ni ushamba, huo ni ushamba, huo ni ushamba.
Mhm.
Sawa. Sasa sisi huo ni upimbi, huo ni upimbi, huo, yani kuna vitu fulani ambavyo vipo, yani vile vile kitu ni kile kile.
Okay.
Yeah. Kwa imani ndo ile ile kwamba kazi ni moja, sema ndo hivyo, janja janja nyingi, si unajua.
Mhm. Sasa nyinyi mlijuaje? Hebu niambie hizi taarifa kwamba mkasikia kama kuna wimbo mbona kama unafanana wenu, mlizipataje?
Okay. Ilikuwa jana mida kama saa 3 asubuhi.
Mm.
Babangu mdogo ambaye yupo Moshi.
Wewe ni wa Moshi wewe.
Babangu mdogo yupo Moshi.
Yeye yuko Moshi lakini wewe okay.
Mimi nipo Dar es Salaam. Kanipigia simu kwa sababu aliona status nimeweka ile video. Sababu juzi nilipost afu jana nikaweka status.
Yeah.
Akanipigia simu. Akaniambia, dogo, mbona wimbo umeibiwa? Mimi nikamuuliza umeibiwa na nani? Akaniambia, wimbo umeibiwa na Harmonize. Hebu kwanza tafuta nyimbo ya Harmonize inaitwa Ushamba uisikilize. Kweli mimi nikatafuta bando faster faster ili mradi kusikiliza ile nyimbo. Kweli nikaiona ile ambayo ilikuwa lyrics.
Mm.
Nika download nikaisikiliza. Nikaona ni kweli. Umeona? Nikampigia simu nikamwambia da, kweli. Akaniambia dogo, tatizo lako ukiandika nyimbo unatuma wapi? Unatumia tumia watu, ndio maana nafanyaje? Inatokea issue kama hiyo. Lakini pia nikaangalia jinsi gani naweza nikapiga hatua pasipo kuwatumia watu.
Mm.
Nikaona ni issue ambayo inashindikana. Niseme eti ni rekodi nyimbo niweke tu YouTube niache, alafu mimi msanii mdogo, ni kitu ambacho kinashindikana. Kwa hiyo ilikuwa kama hivyo. Na mimi nikaona da, naweza ngafanyaje?
Mm.
Nika posti Instagram. Kweli nikaandika Instagram. Watu wakanifuata wengi sana. Wakaniambia dogo, wimbo kweli umefanyaje? Umeibiwa. Umeona? Una ushahidi? Wengine wakasema una ushahidi au unatafuta kiki? Nikamwambia nina ushahidi. Kuna baadhi ya message ambazo zilikuwa pia nina chat, kwa sababu watu wananiambia hii nyimbo Harmonize kaanza kuipiga nini sijui promo tangu tarehe ngapi sijui, umeona?
Tarehe 24. Yeah.
Mimi kuna message ambazo nilikuwa na chat na watu kuhusu nyimbo hii za tarehe 10 Oktoba.
Mm. Okay.
Umeona? Nika screenshot nikawatumia zile message. Akasema da kweli dogo. Umeona?
Alafu kitu kingine hata wa FB, Facebook tumeposti, mwenzangu aliposti tarehe 10 na ilikuwa tarehe 10 na ngapi?
Eh.
Ilikuwa kama tarehe 13 na hivi.
Tarehe 10, 13. Nimeposti tarehe 13 pia mimi FB. Yeah. Kwa hiyo tarehe 13 mwezi wa 10 nimeposti mimi, lakini kabla hapo nyimbo ina maana ilikuwepo tangu awali. Ila tulikuwa tunasubiria tu tufanye video. Ilivyoshindikana ikabidi tuiposti kwanza, mashabiki waipokee, ambao wanatusikiliza, ambao wanatuelewa waipokee, alafu baada hapo tufanye video. Kwa hiyo ndo ikawa hivyo.
Aha.
Na kitu kingine, mpaka inapostiwa Insta haimaanishi ni kiki. Hapana. Yaani anapoposti Insta ni mojawapo ya msaada pia. Kwa sababu kuna watu ambao wanaweza wakasaidia ile jambo. Kwa sababu ukiangalia kama sisi underground utafikiria labda mfano mimi ningekuja na kufuata blow, bwana kuna hiki na hiki. Unajua ni ngumu kumuelewa mtu kiurahisi.
Yeah.
Ya, mpaka wewe mwenyewe unaona watu wamekupostia ndio umeelewa. Kwa hiyo huwezi kumfuata mtu direct, ila kuna watu ambao unaweza ukaweka wakaelewa, niangalie kuna ushahidi. Kweli kuangalia kuna ushahidi upo. Kwa hiyo ndo sisi tulichokuwa tunahitaji ni hicho. Haimaanishi ni kiki.
Okay.
Hapana, yeah.
Na Lizu, kwa mfano wewe unajisikiaje pale ambapo baadhi ya watu wanakuambia nyinyi mnatafuta tu kiki na mnamchafua Harmonize na vitu kama hivyo, kwa sababu ni kawaida sana kwenye matukio kama haya, na ikizingatia kwamba nyinyi ni undergrounds na ndio mmeanza hivi kwa kuungaunga kama ulivyosema, video yenyewe ilikuwa ni issue kuifanya. Unajisikiaje?
Kwa mimi najisikia vibaya sana kwa sababu hata sisi tunafanya mziki ili mradi tufike malengo fulani. Umeona? Leo hii mziki ambao nimeufanya mimi, namsikia msanii mkubwa kama Harmonize na yeye anafanya mziki ule ule. Ushanielewa? Kwa hiyo let kama ningekuwa na uwezo wa kipesa kufanya audio video faster na kuipa promo ya nyimbo, basi na imani ningetoka kupitia nyimbo. Umeona? Kwa sababu sasa hivi ni nyimbo ambayo
Iko trend sana.
inasumbua. Umeona? Kwa nini inasumbua? Kwa sababu yeye nini? Ana pesa, umeona, anajulikana, ndio maana akatumia faster na kweli inasumbua.
Famous.
Basi nahisi hata sisi light kama tungekuwa na pesa, yani nyimbo ingetufikisha mbali sana, kwa sababu kwanza ni nyimbo nzuri. Watu wengi sana walisikiliza wasema nyimbo ni nzuri sana, ila kutokana na hali yetu ya chini.
Yeah, na mimi niongezee jambo moja. Kama mimi msanii, katika usanii wangu sio kusema labda nilikuwa na base sana, sijui labda kwenye mavio ya mziki, vio sijui unaenda unafundishwa mziki. Hapana. Unajua nimeupenda mziki na ninaweza kufanya mziki. Na unapopenda mziki ina maana pia ukiwa kama msanii kuna wasanii pia utawafuatilia. Haimaanishi labda ukopi kwa mtu fulani, hata melody au ukopi sauti au ukopi sijui njia zake, ukopi nini mambo yake, hapana. Ila unaweza kufuatilia mziki mzuri. Blaza Harmonize ni anafanya mziki mzuri. Yeah. Na mpaka kufikia sisi tunalalamika hivi, haimaanishi kwamba sisi tunataka tumchafue. Mimi Blaza Harmonize namkubali na naamini yupo vizuri, lakini kwa hili inabidi niseme kwa sababu mziki ni gharama. Sisi kama sisi umeona tu video tumeunga, yani tumeungaunga mpaka tunakamilisha video. Huko kwenye audio pia hivyo hivyo. Yani tunapata tabu mpaka kuja kufanya kitu fulani ambacho tunataka kitusogeze, lakini pia inaonekana kuna jambo limetokea. Kwa hiyo sisi mpaka kusema hivi hatumaanishi tunataka kumchafua mtu, hatutaki kumchafua Harmonize, ila tunahitaji haki yetu kwamba hii nyimbo yeye na sisi kuna kitu kimoja, hakuna utofauti.
Okay. Na mnataka nini sasa kutoka kwa Harmonize, na ama nini ambacho haki yenu ipi mnaoitaka sasa hivi?
Kwa haki yetu sisi kwenye hizo nyimbo, kwa sababu yeye nyimbo yake isha trend na ipo juu, lakini haki kubwa siwezi nikasema kitu ambacho kinawezekana, lakini ningependa iwe hivyo.
Yeah. Yeah.
Hata yani nyimbo yake isisikike,
Yani aiondoe.
ila lakini najua haiwezekani.
Lakini nyinyi mnatamani kama aiondolewe.
Yani natamani kama angeiondoa, kwa sababu anaposikilizwa Harmonize bro, nani ananisikiliza?
Okay.
Umeona? Kwa hiyo sasa inakuwa kashanificha.
Yeah.
Kwa hiyo mimi haki yangu yani natamani kama ingekuwa vile yake isingekuwepo, yani angeiondoa.
Okay. Lizu, wewe una mtazamo gani?
Kwa mimi naweza nikasema natamani kama anavyotamani huyu, lakini sisi ni underground sana. Yaani hata mpaka kufika kwako wewe Yaani ile kutupigia simu kuja, lakini tuko hatupajui hata huku, hata tuko hatujui tunaweza tukafika vipi sehemu kubwa kama hii.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo nahisi bado tunahitaji msaada.
Okay.
Nahisi bado tunahitaji msaada
Msaada gani?
kwa kusuluhisha hili jambo.
Aha. Kutoka kwa management ya Harmonize na ninyi mkae muongee, mmejenge, sio?
Ikiwezekana.
Whatever ni ikiwezekana hivyo, lakini pia mimi nitangulize tu kusema samahani kwa mashabiki wa Harmonize, kwa sababu mashabiki wa Harmonize hawamkubali Harmonize peke yake katika mziki.
Yeah. Yeah.
Mashabiki wa Harmonize ni mashabiki wa mziki. Kwa hiyo watamsikiliza Harmonize, watawasikiliza wasanii wengine. Na sisi kama wasanii underground pia tunahitaji kusikilizwa na mashabiki ambao wale wale ambao wanamuelewa Harmonize. Kwa hiyo kwa hilo atusamee, lakini tunahitaji kama ingewezekana tusuluhishe hili jambo.
Okay. Mmeshaanza najua kuna watu ambao wanawasupport wengi tu, na wengine pia watachukia kwa sababu kama nilivyosema wanaweza wakahisi kama vile mnatafuta kiki, mnataka kumchafua. Kuna watu ambao wamekwisha waambia maneno mabaya kwenye DM au kwenye hizo mnazofanya.
Matusi mengi sana.
Mnatukanwa, eh?
Sana matusi.
Na wanawaambiaje? Kiki.
Kunukuu inakuwa
Of course huwezi nukuu, lakini wanawaambiaje kwa ujumbe general wa jumla?
Yaani wanaona kama tunatafuta sisi tunatafuta kiki kupitia yeye.
Yeah.
Umeona?
Okay.
Lakini hapo hapo anakuja na matusi mazito.
Mazito.
Umeona? Kwa hiyo mtu unashindwa hata jinsi ya kumuelezea.
Yeah.
Cha kuelezea kimoja tu. Kuna video, kuna video cover. Vitu viwili vipo YouTube. Na video ambayo ni video official inaonesha muda ambao imeingia.
Okay.
Video cover pia inaonesha muda ambao imeingia. Hiyo teaser ya Harmonize inaonesha muda ambao imewekwa. Kwa hiyo waangalie hapo. Harmonize sijawahi kukaa naye, Harmonize sijawahi kukaa naye kwenye tizi, sijui nimsikilize, sijui labda anataka kutoa ngoma, labda mimi nikawa nimeijua mapema. Hapana.
Okay.
Kwa hiyo anaweza akasema labda alimsikia kabla. Hapana, sijawahi kumsikia Harmonize, sijawahi kukaa naye karibu. Kwa hiyo watu ili waelewe, waingie, wakitaka uhakika zaidi waangalie video cover imetengenezwa muda gani, mpaka kuwekwa YouTube imewekwa muda gani. Yaani imewekwa YouTube muda gani, ndo ataamini hicho ya.
Okay. So huu ni wimbo wenu wangapi? Ama hii ni ngoma ambayo kwa mara ya kwanza mko pamoja?
Sisi tunafanya nyimbo pamoja.
Ah.
Yaani tumeshafanya nyimbo kama 4 pamoja.
Aha. Okay.
Yeah. Hii kama ya 4 tumefanya pamoja. Ikitokea mtu ana idea yake ambayo anaona yeye sasa ana haki ya kumuita mtu fulani, kwa sababu sio kila nyimbo naweza nikasimama mimi na huyu, au sio kila nyimbo Lizu anaweza akasimama na Phamo. Hapana. Mimi kuna nyimbo naweza nikasema nimesimama mimi kama mimi, hiyo ipo. Kuna nyimbo ambayo Blaza Lizu kaisimama yeye na baadhi ya mtu ambaye alikuwa anamhitaji, hiyo ipo. Lakini tuliofanya pamoja nyimbo zipo 4.
Aha.
Yeah.
Na producer ni ule ule? Tofauti.
Producer tumefanya hizo nyimbo, kuna moja ambayo amefanya ndugu yangu, yeye alifanya kwa Bani Music.
Okay.
Kuna nyingine tulifanya kwa Osboy tukiwa pamoja. Yeah, na hizo nyingine tulifanya kwa producer huyu C4.
Okay. C4. So nyinyi mna kitu kingine mnakifanya ama muziki ndio maisha yenu?
Sisi ni mziki na tunautazamia mziki, lakini katika kutazamia mziki pia tunajenga Tanzania.
Yeah. Okay.
Sisi ni kazi, yani ile kijana, kwa sababu yani kijana ni nguvu kazi ya taifa. Unaposikia kuna kazi fulani, hatuna kazi ile kusema mimi kama mimi bwana nina kazi sehemu fulani, nimelala nimeamka naenda ofisini, labda naenda kazini narudi.
Oh yeah.
Hapana, hiyo sina.
Okay.
Yeah, ila kwa mwenzangu anamiliki library ya CD, CD ya, ila kazi kubwa ni mziki.
Yeah. Ah, okay.
Yeah, ndio hivyo.
Oh yeah. Sasa mwana SNS, nimekuwekea link ya video yao Upimbi kwenye description hapo. Kama unataka kujiridhisha tena kwenda kuisikiliza, nenda kaisikilize na uitazame video yao, alafu uniambie kwenye sehemu ya comment unahisi kweli wanachokizungumza Lizu na Phamo ni kweli wameibiwa idea yao ama vipi? Kitu gani ambacho unahisi kimefanana sana?
Na vile vile bila shaka kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa, ushaitazama video yenyewe, lakini pia nakuwekea kwenye description hapo pia, kama bado hujapata bahati ya kusikiliza wimbo na kutazama video, basi fanya hivyo, au sio? Na sisi tutajaribu vile vile kuzungumza upande wa pili, Harmonize, kama tunaweza wakakubali kuzungumza lolote kujibu hiki ambacho vijana hawa wanasema, then tutakuletea feedback ikoje upande huo. Lakini so far ndo hivyo, Phamo pamoja na Lizu Dady wanaamika kwamba Harmonize amechukua idea yao kutoka kwenye Upimbi, sasa hivi ni Ushamba. Cha mwisho.
Cha mwisho nitangulize tu, mimi natanguliza msamaha. Yaani nitangulize msamaha kwa wale ambao najua matusi yatakuwa mengi, wapo ambao wameboeka, lakini wataongea, watatukana. Kwa sisi tunaomba watusamee, kwa sababu mimi naomba msamaha haimaanishi nimekosa. Ila naomba msamaha kwa sababu unajua nimewakera baadhi ya mashabiki wa Harmonize. Yeah, lakini ni haki yangu. Hata kama wamekerekwa na hicho, lakini mimi naona ni haki yangu. Kwa siwezi kuiacha kuizungumzia haki.
Okay.
Yeah.
Lizu?
Mimi cha mwisho kwa msanii yoyote yule ambaye ni mkubwa, basi atumie njia kwa wasanii wadogo kama kuwanyanyua, ila sio kuwakandamiza.
Okay.
Ni hilo tu.
Haya, sawa. Basi mimi naitwa Frederick Bundala, asante kwa kuwa nasi kwenye mazungumzo haya. Nilikuwa na Lizu Dady pamoja na Phamo S, wana wimbo wao unaitwa Upimbi. Nishakueleza kuhusiana na link ipo kwenye description, unaweza kwenda kuitazama na niambie kwenye comment ya, kwenye sehemu ya comment wewe mtazamo wako ni upi. So hadi next time, kwa heri.